DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni habari hizo kwa ufupi. Msomaji wako asubuhi ya leo ni mimi Jacob Safari. Bunge la Congress Marekani lapitisha muswada wa kuiadhibu mahakama ya ICC. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kufanya ziara Ufaransa Alhamis na Ijumaa. Na Lavrov aionya Ufaransa kuhusiana na kupeleka wanajeshi Ukraine. Habari kamili. Washington. Bunge la Marekani jana limepitisha muswada utakaoipelekea mahakama ya kimataifa ya jinai ICC kuwekewa vikwazo kwa kuomba waranti wa kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na maafisa wengine wa Israel. Muswada huo umepitishwa kwa kura 247 dhidi ya 155 za waliopinga. Kupitishwa kwa mswada huo ni hatua ya kwanza ya bunge la Congress kuonyesha kutoridhishwa kwake na hatua ya mahakama hiyo ya kutaka waranti huo wa kukamatwa kwa viongozi wa Israel, jambo lililosababisha kuwepo kwa kipindi cha nadra cha umoja kwa Israel licha ya migawanyiko iliyoko kuhusiana na vita hivyo vya Israel huko Marekani dhidi ya kundi la wanamgambo la Hamas. Mswada huo ulitarajiwa kupita katika Congress ila umewavutia wabunge wachache wa chama cha Democratic, jambo ambalo huenda likatilia shaka nafasi yake ya kupita katika Senate. Ikulu ya White House inaupinga mswada huo ikisema umechupa mipaka. Paris. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anatarajiwa nchini Ufaransa kwa ajili ya ziara rasmi hapo kesho Alhamis na Ijumaa. Rais Emmanuel Macron atampokea Zelensky katika kasri la Elysee. Taarifa kutoka ikulu hiyo imesema kwamba wawili hao wanapanga kujadiliana kuhusu hali ya kujilinda dhidi ya uvamizi wa Urusi na mahitaji ya Ukraine. Macron amesema kwamba atatoa tamko kuhusiana na swala la kutumwa kwa wanajeshi wa Ufaransa watakaotoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine nchini humo wakati wa ziara hiyo. Uwezekano wa kuwatuma wanajeshi wa kutoa mafunzo kutoka nchi za magharibi huko nchini Ukraine ili kuliunga mkono jeshi la nchi hiyo ni swala ambalo limekuwa likijadiliwa katika siku za hivi karibuni, lakini hakujakuwa na mipango rasmi kama hiyo ya utoaji mafunzo. Brazzaville. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema Urusi itawalenga washauri wowote wa kijeshi wa Ufaransa watakaokwenda Ukraine kulisaidia jeshi la nchi hiyo katika vita vinavyoendelea. Lavrov amesema haya huko Oyo katika Jamhuri ya Kongo katika ziara yake ya Afrika, bara ambalo nchi kadhaa zinaonekana kuegemea upande wa Urusi sasa baada ya kutopiga hatua na kushushwa mbega na mataifa ya Magharibi. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Urusi vilevile amesema kwamba anaunga mkono kufanyika kwa mazungumzo ili kuleta upatanishi baina ya pande zinazozozana nchini Libya. Lavrov amesema haya baada ya kufanya mkutano na rais wa jamhuri hiyo ya Kongo Denis Sassou Nguesso ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ngazi ya juu kuhusiana na Libya katika Umoja wa Afrika. Libya imegawika huku kukiwa na serikali inayotambulika na Umoja wa Mataifa iliyo na makao yake mjini Tripoli na ikiwa inaongozwa na Abdel Hamid Dbeibah na serikali hasimu ya mashariki mwa nchi hiyo iliyo chini ya Khalifa Haftar ambaye ana mahusiano ya karibu na Urusi. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. New Delhi. Muungano wa waziri mkuu wa India Narendra Modi umeshinda wingi bungeni katika uchaguzi wa nchini humo uliofanywa kwa awamu. Haya ni kwa mujibu wa matokeo rasmi yaliyotangazwa mapema leo na tume ya uchaguzi nchini India. Hesabu rasmi imeonyesha kwamba muungano huo wa National Democratic Alliance umeshinda viti 282 bungeni, hiyo ikiwa ni viti 10 zaidi ya vile vinavyohitajika ili kupata wingi katika bunge hilo. Idadi hiyo lakini ilikuwa ndogo ikilinganishwa na vile ilivyotabiriwa. Modi alikuwa tayari amedai kwamba ameshinda hapo jana, ingawa matokeo rasmi yalikuwa hayajatolewa na chama chake cha BJP kilishinda viti 60, vichache kuliko ile rekodi ya viti 303 kilichoshinda katika uchaguzi wa mwaka 2019.
London. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak na kiongozi wa upinzani wa chama cha Leba Keir Starmer jana wamekabiliana katika mdahalo wa televisheni kuhusu jinsi ya kuuinua uchumi wa nchi hiyo. Waziri Mkuu Sunak amekilaumu chama cha Leba akisema kinataka kuongeza kodi iwapo kitashinda uchaguzi wa Julai 4. Katika mdahalo wao wa kwanza, viongozi wote wawili walionekana kujipigia debe huku zikiwa zimesalia wiki chache tu kabla Waingereza hawajapiga kura katika uchaguzi mkuu. Sunak amesema kwamba yeye ndiye aliye na mpango wa kuukuza uchumi wa Uingereza ambao unakuwa kwa kasi ndogo, huku Starmer akidai kwamba uchumi wa nchi hiyo umekuwa katika mtafaruku mkubwa kutokana na usimamizi wa miaka 14 wa chama cha kihafidhina. Viongozi hao pia wameelezea hoja zao kuhusiana na jinsi watakavyokabiliana na mzozo wa gharama ya maisha, afya ya umma na kuuboresha mfumo wa elimu nchini humo. Lisbon. Kiungo wa Manchester United Bruno Fernandes aliingia kama mchezaji wa akiba na kufunga magoli mawili na kuisaidia Ureno kuanza mechi zake za kupasha misuli moto kuelekea mashindano ya Euro ya mwaka huu wa 2024 kwa ushindi wa 4-2 dhidi ya Finland. Mechi hiyo ya kirafiki imechezwa mjini Lisbon usiku wa kuamkia leo. Mabao mengine Ureno yalifungwa na Ruben Dias na Diogo Jota, huku Teemu Pukki akiwafungia Finland ambao hawajafuzu mashindano ya Ulaya yatakayokuwa hapa Ujerumani mabao yote mawili. Ureno ilimkosa nahodha wao Cristiano Ronaldo ambaye yuko mapumzikoni kabla kuripoti kambini Ijumaa wiki hii akitazamia kushiriki mashindano hayo ya Ulaya kwa mara ya sita. Kutokana na hilo, kocha Roberto Martinez alikibadilisha kikosi chake pakubwa, ila kiliutawala mchezo kuanzia mwanzo wa mechi. Katika mechi nyingine ya kirafiki, mabingwa watetezi wa taji la Euro Italia walizuiwa sare ya kutofungana na Uturuki huko mjini Bologna. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka hapa DW mjini Bonn.